Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, karibu sana. This is Prophet Linus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Karibishe mwenzako, mwambie Nabii Linus yuko hewani wakati huu. Hallelujah. Mwambie Nabii Linus yupo hewani wakati huu. Hallelujah, hallelujah. Karibisha mwenzako, mwambie Nabii Linus yupo hewani wakati huu. Yes, hallelujah. Hallelujah. Hello Tanzania. Hallelujah. Yes, Nabii Linus Tesha niko hewani wakati huu. Prophetic Machine. Karibisha mwenzako, mwambie Nabii yupo hewani wakati huu. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye anatamani aweze kujifunza kitu katika mwezi huu wa mashujaa na washindi. Tafadhali karibisha mwenzako, usimkaribisha. Please invite as many people as you can. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Please invite people, invite your friend, invite your family. Yes, hallelujah, hallelujah. Invite your people. Mwalike hata mchungaji wako, mwambie Nabii Linus yupo live. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Kalo pradebo shanta labado se prada tebo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya mtu huyu ambaye tayari ameweza kufika. Mwalike mwenzako, mwambie nabii yupo live wakati huu. Mwambie Nabii Linus yupo live wakati huu. Naitwa Linus Tesha for those who are watching me. May God bless you. My daughter Fatuma unasema prophetic machine in the line. Okay, may God bless you. Yes, Priska Reginaldi unasema amen, Mungu akubariki. Lily James anasema amen daddy, may God bless you. Suleiman Shedrack Swa anasema I'm online Prophet Linus, Mungu akubariki sana Suleiman. Oh, Jason Shabi anasema amen. May God bless you. Mungu akubariki sana. Endelea kukaribisha watu, endelea kukaribisha watu. Huu ni mwezi wa washindi. Kumbuka kabisa huu ni mwezi wa washindi. The month of champions. Hallelujah. Kama wewe ni mshindi, tafadhali type hapo chini. If kama wewe ni mshindi, andika hapo chini ya kwamba I'm the champion. Andika hapo chini kama wewe ni mshindi. Hallelujah. Odoliza Lombana anasema amen. Daudi Mashimo anasema Mungu akubariki sana. May God bless you too. Hallelujah, hallelujah. Yes. Alika mwenzako mwambie Nabii Linus yupo live wakati huu. May God bless you. May God bless you my daughter Dr. Tesha live God. May God bless you. Hallelujah. Huu ni mwezi wa washindi. Are you ready to receive the message from Holy Ghost? Kama uko tayari kupokea message kutoka kwa Roho Mtakatifu, type hapo chini, sema mimi ni mshindi. Before we are proceeding, kabla hatujaendelea tafadhali. Yes, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Yes, Suleiman Shedrack anasema I'm a champion. Hallelujah. Type hapo kama champion, sema kama ni mshindi. Hebu niambie. Lily James anasema mimi ni mshindi. Hallelujah. Huu ni mwezi wa washindi. Hallelujah. Huu ni mwezi wa washindi na washindi wanatakiwa waweze kumiliki baraka za kimbingu. Hallelujah. Msanga ni Mzilio anasema I'm a champion. Hallelujah. Ikiwa ni mshindi, ikiwa wewe ni mshindi lazima uweze kusema kwa sababu unakiri kwanza. Unajua, yani unakuwa namna unavyokiri. Hallelujah. You have to become what you confess. Hallelujah. Yes, you need to build up yourself through confessing up yourself. Lazima ukubali kwanza ama uvitamke vile vitu ambavyo unavitamani uweze kuwa. Hallelujah. Kuna jambo ambalo nataka nilizungumze leo, ni jambo la baraka sana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anatamani afanye juu ya watu. God is about to do great things for some people. Yaani lazima kuna watu ambao wanatakiwa kubarikiwe sana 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 sana. Na katika kubarikiwa kuna level za kubarikiwa. Kuna watu ambao watabarikiwa kwa level ndogo na kuna wengine watabarikiwa kwa level kubwa. Kwa hiyo sasa wale ambao wanabarikiwa kwa level kubwa, we call them champions. Hallelujah. Na ndio sababu katika baraka zinatofautiana. Hallelujah. Na wakati mwingine nataka niweze kuambia kitu kimoja. Kuna baraka zingine ambazo kuzipata ni lazima umeng'ang'ana sana kama alivyokuwa anang'ang'ana Yakobo. Na kuna watu ambao namna ambavyo wamebaki kwa kutokubarikiwa ni kwa sababu wameshindwa kutembea katika level fulani. Mfano mzuri alikuwa ni Esau. Esau alishindwa kupanda viwango, yeye Yakobo akapanda viwango naye akamwibia baraka zake. Lakini ninachotaka nizungumze sio kwa habari ya Esau na Yakobo, ninazungumza kwa mtu ambaye anatamani kuweza kuwa mshindi. I need to talk to some people who are in need to be made themselves or to be made by God, by Holy Spirit, the champions of this nation or of this world. Tunahitaji ama ninahitaji watu ambao wanahitaji kutengenezwa, to be made. Hallelujah. Wanahitaji kutengenezwa. Aidha wajitengeneze njia ya kufanyika washindi au watengenezwe na Mungu kwa washindi. Hallelujah. Na namna ya kujitengeneza wewe kuwa mshindi, cha kwanza kabisa ni wewe kujiconfess, yani wewe kukubali. Yani unatakiwa wewe ukubali, useme kwamba I am a champion. Wewe kukubali, unapokuwa unakubali kwamba wewe ni mshindi, hapo ndipo wewe unafanyika. Haleluya. Lakini ukianza kumwomba Mungu akufanye, hapo ndo unafanywa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna dimension mbili, kuna namna mbili za kuweza kufanywa a champion. Kwa hiyo yule mshindi, kuna mshindi kwa mfano mwanariadha, kwa mfano mzuri labda mwanariadha ambaye leo ameweza kukimbia labda katika umbali mrefu sana, yule ambaye alikuwa anajifanyisha mazoezi, yani anafanya kila siku yeye mazoezi, yani yeye ndo anayefanya mazoezi. Kwa hiyo siku ya siku anashinda kwenye mashindano, lakini alijifanya yeye. Tuchukue mfano mwingine labda kwa mcheza mpira wa miguu anafanya mazoezi, haleluya. Labda kwa mcheza ndondi, yeye kila asubuhi anafanya mazoezi. Actually yeye anakuwa tofauti na yule ambaye hafanyi mazoezi. Haleluya. Sasa kuna ile election by grace, wanachaguliwa saa wengine kwa neema, ambapo wengine amefanywa vile na Mungu, ama alimuomba Mungu ashinde, lakini alikuwa hana uwezo wa kushinda. Kuna mwingine ambaye alibidi asome sana, ina maana yeye alijitengeneza. Kwa hivyo alivyoenda katika mtihani akafanya vizuri. Lakini yupo ambaye yeye alienda kwenye maombi, nifuate vizuri, yeye alimuomba Mungu, ina maana Mungu ndiye ambaye alimfanya. Kwa hiyo Mungu akamfanya labda akafaulu mtihani, lakini sio kwamba alikuwa amesoma sana. Mfano mzuri ni mimi. Mimi nimesoma kwa muda mchache sana sana sana. Na tena labda niseme kwamba masomo ya advance form 5 na form 6 nilisoma for only one year. Nilisoma kwa mwaka mmoja, nikasoma HGE na nilisoma kama mtahiniwa binafsi, yani private candidate, wanaitwa PC. Kwa hiyo ina maana kwa ile pale sikuwa nimesoma vya kutoa, kwa sababu nilitoka form 4, ambapo form 4 yenyewe nilisoma kwa kama miaka miwili na nusu, alafu ndo nikaja nikafanya mtihani, alafu nikaja nikasoma tena advance kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ile pale unakuta kwamba unakuwa elected by grace. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo unakuta kwamba sio tena, sio kwamba labda ni kwa nguvu zako. Hallelujah. Sijui kama unanielewa vizuri. Sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi. Sasa ndio kitu ambacho najaribu kutofautisha kwamba kuna wale watu ambao they are becoming champions because they created themselves to win in the game. Hallelujah. They are creating the way. Eh? They pave the way for themselves to win or to becoming the winner. Kuna wale ambao wanatengeneza njia to be the winners, lakini kuna wale wengine ambao sasa wanatengenezwa. Haleluya. Sasa kama unatengenezwa, hapo ndo tunajaribu kuangalia kwamba unatengenezwaje, ni kitu gani ambacho kinakutengeneza. Sasa hapa ile inakutengeneza kama neema ya Mungu, we are saying that is election by Holy Ghost or by grace, kwamba labda ni Roho Mtakatifu amekuchagua akaamua kukufanya. Nifuate vizuri. Hata kwa ambao mnaniangalia mnaelewa kwamba there are some preachers or some prophets as me ambao wamezaliwa katika familia ambazo baba yao na mama zao walikuwa ni wachungaji, right? Mfano mzuri labda kwa Prophet Jeremiah. Prophet Jeremiah baba yake alikuwa ni kuhani. So unakuta kwamba yeye wakati anakuja kuambia kwamba we kabla haujazaliwa tayari nalikutambua, ama kabla hujatoka katika tumbo la mamako tayari nalikuwa nimekuchagua, nimekutakasa, yani nimekufanya tayari ndani ya tumbo. Ina maana yeye Mungu alimchagua kabla. Na hapo lazima unielewe vizuri. Ni tofauti na mtu kama Amosi. Haleluya. Amosi yeye, Amosi nabii Amosi yeye alifanya, yani ilikuwa tu ni kwa neema tu fulani ambayo ilimdondokea, maana alikuwa ni mchungaji wa Tekoa. Ina maana akaletewa tu ka neema fulani, unajua eh? Ina maana alikuja tu kufanywa na Mungu. Tofauti, yani neema ilikuja tu ikamwangukia. Tofauti na mtu ambaye tayari neema ile ilikuwa nyumbani kwao, yani baba yake tayari alikuwa ni mchungaji. Unakuta kwamba yeye hakunyanyasika, hakuwa na haja tena kusema anavunja madhabahu. Ina maana tayari mtoto alikuwa ametakasika. Ni tofauti Na Nabii Isaya. Nabii Isaya ukisoma katika kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya ile sura 6, wakati Isaya alipokuwa anaona yale maono, kwamba alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, tena kimeinuliwa juu sana. Akaona ya kwamba tena alikuwa Bwana alikuwa anang'ara sana, alafu amevaa na vazi kubwa sana, na pindo za lile vazi Biblia inasema kwamba zikajaza hekalu lote. Nifuate vizuri. Vojaza hekalu lote, Bible inasema ya kwamba na juu yake ama juu ya Bwana walisimama maserafi. Haleluya. Sasa wale maserafi ambao walikuwa wamesimama juu ya Bwana, Bible inasema ya kwamba Isaya alivyowaona, alichokifanya akaconfess, akasema mimi nitakuwa ninakufa leo kwa sababu nalimuona Bwana na mimi ni mwanadamu mwenye kinywa ama mwenye maneno machafu. Ina maana alikuwa na matusi sana Isaya kabla hajaitwa kuwa nabii, na yale alianza kuyaona ile maono, ina maana bado alikuwa ni duniani. Nifuate vizuri. Sasa kile kitu ambacho kilifanyika, malaika akatumwa akapeleka kaa la moto katika kinywa chake. Oh, come on. Sasa huyu ni mtu ambaye anakuja na kukutana na neema baadaye, lakini sio kwamba alizaliwa akiwa mtakatifu. Na ndiyo tofauti iliyoko kati yetu sisi na Yesu. Yesu naye alikuwa ni Mungu mwanadamu, lakini wanadamu wa kwake haukuwa sawa na wa kwetu sisi. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa tayari aliandaliwa, na hivyo alikuwa na neema ya tofauti. Na ndio sababu hatuwezi kuwa kama Yesu. We never become like Jesus. Hatuwezi kuwa kama Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa unapokuja sasa kwa mtu ambaye, labda nirudi sasa kwenye point yangu, nimejaribu kukuelezea vizuri. Kama wewe ni mshindi, endelea kutype hapo chini, alisema mimi ni mshindi. Endelea kutype, endelea kuinvite people, endelea kuambia Nabii Linus bado yupo katika championship class. Haleluya. Championship class or the class of champions episode 1. Hallelujah. We are moving, we are moving. We are going here right now. Sikiliza. Sasa wakati huo ambapo mtu ambaye labda amezaliwa, basi amezaliwa akiwa tayari na ile neema ni tofauti. Ndio sababu kuna watu wengine ambao ni magenius. Mimi Prophet Linus, I never become a genius. Sijawahi kuwa genius katika kusoma darasani. Sikuwahi kuwa genius. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, ninasoma, hata wakati mwingine nilikuwa na overdose. Kwa hiyo ina maana nilikuwa najitengenezea. Nifuate vizuri. Na ndio sababu unakuta wakati mtu mwingine basi anaweza akachukua muda mrefu. Haleluya. Unaweza kukuta mtumishi anasota kwa muda mrefu. Ni kwa nini? Kwa sababu anajitengenezea njia. Sasa unakuta watumishi wengine walizaliwa katika koo za wachungaji na maaskofu na manabii. Kwa hiyo unakuta kwamba kwake yeye haimchukulii ugumu. Haleluya. Kwake yeye hakuna ugumu sana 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 sana. Kwa hiyo mshindi wa namna hiyo mara nyingi hapati sana ugumu katika kuvuka na kwenda ng'ambo. Let us talk about Ibrahim. Tuzungumze labda kwa habari ya Ibrahim. Haleluya. Ibrahim yeye ndo alikuwa anasota kuzipata baraka zake. Haleluya. Ibrahim alipokuwa anasota kuzipata baraka zake, anapokuja mtu ambaye anaitwa Isaya. Haleluya. Anakuja anaitwa Isaka. Isaka yeye alipitia baraka za baba yake. Haleluya. Alafu anakuja kuzaliwa mtu anaitwa Yakobo. Yakobo naye akawa anaenjoy. Ina maana yani wale walikuwa katika mtiririko ule ule. Kwa hiyo kulikuwa hamna tena haja ya kustruggle. Kwa hiyo watoto ambao wanakuja kujipatia Yakobo ama Yakobo alivooa wake wengi, ni kwa sababu tu tayari palikuwepo na connection ya kwamba Mungu alisema na Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Haleluya. Sasa hiyo inasababisha Yakobo leo awe na wanawake tofauti tofauti na pia awe na watoto wengi, na leo tunajifunza kwa habari ya kabila zima la Israeli, ama tunajifunza kwa habari ya wana wa Israeli ambao ndo kitu ndo dhima kubwa ya kwenye Biblia. Lakini sasa nataka nizungumze kwamba mtu ambaye yuko elected by grace. Haleluya. Mtu ambaye yupo elected by grace. Mfano mzuri Jesus mwenyewe. Haleluya. Yani mtu ambaye ame being made by grace, ambaye ametengwa tangu tumboni kama Yesu, mtu ambaye amefanywa kwa ile neema kama Yesu. Haleluya. Yeye amezaliwa nayo. Ukija kufuatilia utakuta kwamba hawa watu walitoka katika mbari za Daudi, utakuja mpaka utakuta kwa Adamu. Lakini tukiachana hiyo utakuta kwamba wale watu wametengwa, wamekuwa ni watu wa tofauti sana sana sana. Na kuna vitu ambavyo wao walivifanya ambavyo hatuwezi kuvifanya. Mfano mzuri mtu kama Samsoni, vitu alivyovifanya Bado hakuna mtu ambaye ameweza kufanya. Sasa ukija kwa mfano kwa Jesus akasema kwamba mtu yeyote akiniamini mimi, kila ambacho mimi nilifanya naye atafanya. Sawa, tunaweza tukawa tuna prophesy, tukataja hata majina ya watu, ndio tunaponya kansa, sukari, pressure, HIV, yes, tunafanya hivyo vyote, lakini hatuwezi kuwa exactly kama Jesus, ila tunakuwa like, lakini hatuwezi kuwa exactly kabisa kama Jesus moja kwa moja. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya Yesu ambacho sisi wengine hatuna. Sasa mfano, yani Yesu yeye hakutenda dhambi kabisa kabisa kabisa, kitu ambacho wengi sasa si tulikuja, yani tumezaliwa tukafanya dhambi, tukanywa pombe, tukafanya uzinzi, no, wengine tukaua, wengine tukakaba, tukawa vibaka na tukama, alafu ndo tukaja tukaokoka. Sasa unaona, sasa unapokuja kuokoka labda una miaka 25 na miaka 30, sio kana kwamba Mungu hakutambui. No, Mungu anakutambua vizuri, lakini yani huwezi ukawa kama yeye tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa unakuta sasa kwa mfano hata uwanda ama katika uwanja sasa wa washindi, yani tumetofautiana. Haleluya. Na ndio sababu hata mapito ya watumishi pia yametofautiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtumishi ambaye jaribu kubwa sana aliwezi. Mwingine akisema vibaya kesho anaacha huduma. Mwingine akiitwa jambazi kesho anaacha huduma. Mwingine akiitwa mzinzi anaacha huduma. Lakini mwingine anaweza kasingiziwa madawa kulevya, anaweza kasingiziwa mibaka na bado akaendelea na huduma na kanisa likaendelea kukua. Ni kwa nini? Kwa sababu tunatofautiana katika namna ya kuwa washindi. Na ndio sababu hata tutatofautiana katika namna za kuwa na mataji mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mwingine ambaye atakuwa alivumilia zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine ambaye anakata tamaa, anaishia njiani na vitu kama hivyo. Haleluya. May God bless you, may God bless you. Endelea kualika watu. Waambie Nabii Linus yuko hewani wakati huu. Sikiliza niseme kitu kimoja. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, huwa anakuwa ameshaachilia njia za huyo mtu kuweza kuwa mshindi. Lakini wakati tunapozaliwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaingilia. Sasa tuje katika nadharia halisi. Sasa wakati ambapo yupo mtu ambaye sasa anapata tu kanema fulani kanamdondokea ili yeye kuweza kuwa mshindi, mara nyingi hii tunaita ni muujiza. Haleluya, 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 haleluya. Sasa katika huu muujiza mara nyingi sana watu wengine wanakuwa wanaupoteza. Kuna miujiza ambayo kidogo inatofautiana. Kwa sababu muujiza ni jambo gani? Mara nyingi sana muujiza ni matokeo ambayo yanakuwa ameyapata mtu. Haleluya, ambapo haya matokeo kwa namna yoyote asingeweza kuyafikia kwa akili zake, kwa nguvu zake au kwa mawazo yake, ambapo huo muujiza kwa maneno mengine tunaita ushuhuda. Kwa maneno mengine, Mungu anamwandalia kila mtu ushuhuda wake, na katika huo ushuhuda ndiyo tunauita muujiza, ambapo muujiza ni jambo ambalo kubwa linakuwa limetokea katika maisha ya mtu, ambapo sasa hilo jambo kwa mawazo yake, kwa akili zake, kwa nguvu zake asingekuwa anaweza kwa lolote. Sasa ikiwa ndo hivyo, iko hivi Biblia ilivyosema katika Isaya sura 60 ya kwamba inuka uangaze kwa sababu nuru yako imekuzukia au imekujia. Iko hivi, wakati ambapo Mungu anatamka nuru ya mtu iweze kuangaza, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mahali ambapo ni lazima unahitaji ile grace ya kimungu, right? Unahitaji ile nguvu ya kimungu ambayo hii tunaita, ambayo yaweza kumfanya mtu akawa champion. Na ni kwa nini mtu atakuwa ni mshindi? Kwa sababu atapata ile grace. Haleluya. Kwa kuna mtu ambaye inabidi apate kwanza ile nuru. Haleluya. Apate kwanza mwanga ili aweze kuangaza. Lakini kuna mwingine ambaye alizaliwa na mwanga. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana nikatoa mfano labda Jesus, kina Jeremiah na watu kama hao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwingine ambaye inabidi aletewe. Sasa kama inabidi aletewe, ile nuru inamfanya aangaze. Sasa anapokuwa anaangaza, automatically anafanya tofauti. Yaani yule mtu anaanza kufanya tofauti. Na akiwa anafanya tofauti, ule utofauti unazaa matunda. Na yale matunda huwa tunayaita ushuhuda, ambapo ule ushuhuda unakuwa ni muujiza. Na hivyo sasa, ikiwa mtu anapita katika njia hizo ambapo ameitwa a champion, ameitwa mshindi, huyo mtu wa namna hiyo basi anakuwa anaitwa ni muujiza unaotembea. Na kama ni muujiza unaotembea inakuwaje? Inakuwa hivi kwamba ikiwa Yesu yeye alifanya, akasema yote anayeniamini naye atafanya, right? Sasa ikiwa naye atazifanya, tunachotapaswa kuelewa ni kitu gani? Ni kwamba Ile nuru tayari imeingia kwako kwa sababu umempokea Yesu. Na ina maana ile nuru ndio ambayo inakufanya unaangaza, yaani kuwa mshindi. Nifuate vizuri. Unapokuwa sasa mshindi, ile nuru inakuzalia matunda, na yale matunda yanakuwa ni ushuhuda, ambapo ule ushuhuda unakuwa ni muujiza. Na kama ndo hivyo, wewe mwenyewe maisha yako yanakuwa ni muujiza. Bible inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, lakini taa ikiwashwa haiwezi kawekwa uvunguni mwa kitanda. Kwa nini? Ni kwa sababu taa inatakiwa iweze kuangaza. Na kama sisi ni nuru ya ulimwengu, mataifa yanatakiwa yaone nuru kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa tumepokea nuru na ili tuangaze. Na Biblia inasema kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kuishinda. Nifuate vizuri. Na kama sisi ni nuru, basi tunazalisha nuru zingine ndani yetu. Ina maana kama mimi ni nuru, mwanangu naye atakuwa ni nuru, watoto wangu nao watakuwa ni nuru, kanisa na lenyewe litakuwa ni nuru. Kwa hiyo lazima unazaa kile kitu ambacho kimeshabiana na wewe, kinakuwa na vinasaba vyako. Haleluya. Sasa kama ndo hivyo, unachotakiwa kuelewa ni kitu gani? Unatembea katika nuru, unatembea katika ushindi, kwa sababu wewe ni mshindi, maana umepokea nuru na maisha yako ni nuru, na unazalisha nuru. Ina maana katika biashara yako patakuwa na nuru, katika elimu yako patakuwa na nuru, katika huduma yako patakuwa na nuru, katika kila ambacho unakifanya patakuwa na nuru, ambapo ile nuru inazalisha ushuhuda, ambapo maisha yako yatakuwa ni ushuhuda. Hivyo basi unatakiwa useme hivi, maisha yangu mimi ni ushuhuda, na mimi ni muujiza ninayetembea, au muujiza unaotembea, the walking miracle, yani muujiza unaotembea. Lakini kitu kingine, sikiliza, kama mimi ni muujiza unaotembea, na mimi maisha yangu ni ushuhuda, natakiwa nikumbuke kitu gani? Unatakiwa uelewe kitu hiki kimoja. Mimi tayari maisha yangu ni ushuhuda, nami ni muujiza unaotembea. Hivyo basi ina maana mimi ni mzalishaji wa miujiza. I am the owner of my own miracles and I am the miracle producer. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yani wewe ndiye mtengenezaji wa miujiza yako. Yani namna unavyotembea, namna unavyoishi is a miracle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maisha yako ni miujiza. Na ndiyo sababu watumishi wa Mungu, they need to be a good example. Lazima uwe mfano. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanatakiwa wakikuona wewe waanze kubarikiwa. Yani unanitazama, unatakiwa ukianza kuniona mimi uanze kubarikiwa. Ina maana ukiona gari langu utamani gari langu, ukiona nyumba yangu utamani nyumba yangu. Yani kila kitu. Hallelujah. Yani ukiona, yani everything. Kwa nini? Ni kwa sababu we are elected by grace. Hallelujah. Kwa sababu sikuzaliwa navyo, sikuwa navyo, familia yangu hakuwa navyo. Ina maana baba yangu hakuwa navyo, mimi baba yangu hakuwa prophet. Kwa hiyo mimi it was by grace. Yani sio kwa kuna kitu nilikuwa Mungu, nilikuwa ninakunywa sana pombe. Kwa kama nilikuwa ni mlevi, singekuwa na namna yoyote ambayo ningeweza kumshawishi Mungu. So if you are a walking miracle, muujiza unaotembea, comment hapo chini, andika I am the walking miracle, I am the walking miracle, and I am the miracle producer. I am the miracle producer. If I am the light and if I am the miracle myself, my life is the testimony. When people look at me, they will testify my life. Hallelujah. Wakiona maisha yangu, wataweza kuenda na kuhadisia maisha yangu na kuyatolea ushuhuda. My life is testimony. My people will look at my life and they will testify to others. Hallelujah, hallelujah. My life is a miracle. I am the miracle myself. I am the miracle producer. I am the walking miracle. I am the walking miracle. My life, the whole life of mine is miracle. I'm totally a miracle producer. I'm totally a miracle working person. Hallelujah, hallelujah. Nahitaji mtu ambaye niye anatembea katika miujiza. Anajua leo sina gari lakini kesho nitanunua. Anajua sina kiwanja lakini lazima nitajenga. Come on. Yeye anajua myself through my effort I'm elected by grace. Prosperity is my life. I am the light of this world. I'm shining. Hallelujah. Yani maisha yangu mwenyewe yanaweza yakaangaza. Mimi sio mtu wa giza. I'm never and I will never walking in darkness. I can't walk in darkness. Hallelujah. Maisha ya giza sio ya kwangu. Kama Bombardier zimeingia nitapanda kwa jina la Yesu. Kama Land Cruiser zimeingia nitaendesha kwa jina la Yesu. Kama Hummer zipo nitaendesha kwa jina. Kama zimeingia Fast Jet Tanzania nitanunua ya kwangu. Everything it is yours. Watu waache kuchanganya. Mchungaji asifundishe uongo. Maisha mazuri ni ya kwako, kuishi vyema ya kupasa. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Unatakiwa uishi maisha ya shuhuda. Mtu akikuangalia, sio kwamba anakuangalia sema tu huyu hatendi dhambi. No, anajua kabisa huyu mtu hatendi dhambi kwa sababu amefanikiwa. Sio kwamba eti kitu kidogo mtu amezini, kitu kidogo mtu amekuwa mlevi. Hapana, mtu anajua kabisa huyu mtu siwezi kumpata katika dhambi kwa sababu amefanikiwa. Kuna mahali ambapo amefika, kuna mahali, kuna kibali ambacho anatembea, kuna mahali ambapo anakwenda. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaruhusu, we are the light of this world. Na kama sisi ni nuru ya ulimwengu, basi tutakuwaje na maisha madogo madogo? Tutakuwaje na maisha ya umaskini? Tutakuwaje na madeni? Tutakuwaje na laana? Tutakuwaje na vibwengo? I am the miracle working person. Sikiliza, watu wananisemaje haijalishi, watu wanakutukanaje haijalishi, kinachotakiwa kikudhihirishie ni maisha yako ya ushuhuda. The life of testimony, it will testify upon your people. Wale watu wanaokutazama, they will understand that your God is greater than Come on, come on, come on, come on, somebody. Sijajua kabisa wala siwezi kujua hii message itakuwa ni ya nani. Kama ni ya kwako, type hapo, I am the walking miracle. Hallelujah, hallelujah. I am the walking miracle. I am the miracle producer. Hallelujah. Nikikamata biashara itafanikiwa. Hallelujah. Nikifanya biashara Dar es Salaam itafanikiwa. Nikienda Songea itafanikiwa. Nikienda Arusha itafanikiwa. Nikiwa Kilimanjaro itafanikiwa. Nikiwa Singida, nikiwa wapi, nikiwa Dodoma ndo kabisa. Why? Because I am the miracle producer. I am the miracle walking person. Ninapokwenda mimi miujiza itazalishwa, yani vitatoka, kwa sababu ninachozalisha sio laana, ninachozalisha mimi sio mapoza, sio vibwengo. Sikiliza nikwambie kitu, unapokuwa unazaa baraka, unapokuwa wewe unazaa matokeo mazuri, yale matokeo mazuri tunayaita ushuhuda. Na ule ushuhuda ndio muujiza. Haleluya. Na huo muujiza sasa, huo ndio watu wanaopenda. Wale watu wanakuja wanaulizana sasa, wanasema amepataje hiki kitu, amekuwaje nacho? Na ndio sababu ninataka nikueleze hii message ni ya kwako. Do you know that you are a miracle producer? Hallelujah. You know you are the light of this world. Hallelujah. Wewe ni muujiza unaotembea. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Unatakiwa udhihirishe matendo makubwa. Sio lazima ukawa mhubiri kama mimi, sio lazima ukawa nabii kama mimi. Unaweza ukafanya kazi, ile kazi yako ikadhihirisha Mungu wako ndani yako, ile biashara yako ikadhihirisha Mungu wako ndani yako. Unajua kwa nini watu wengi wanashindwa kufanikiwa? Kwa nini watu wengi mpaka leo wanadharauliwa? Ni kwa sababu Mungu wao hajawahi kufanya tofauti. Usikubali Mungu wako akadharaulika. Amua leo, amini na mimi, kubaliana na mimi ya kwamba Mungu wako apewe heshima kupitia wewe. Mungu wetu wa mbinguni anyenyekewe zaidi. Sikiliza, Mungu wetu ni wa heshima. Mungu wetu hagawi maskini, Mungu wetu hagawi maradhi, Mungu wetu hagawi HIV, Mungu wetu hagawi kansa, Mungu wetu hagawi magonjwa ya mgongo na vichwa. Sikiliza nikwambie kitu, Mungu wetu anagawa neema. Oho, Mungu wetu anaachilia baraka, Mungu wetu anatamka mambo mazuri juu yetu. Mungu wetu ndo kila kitu, na sisi jicho letu linamtazama Mungu pia, na vinywa vyetu vinamtukuza Mungu pia, na akili zetu zinamwendea Mungu pia, na mioyo yetu inampenda Mungu pia. Na kama ndo hivyo, kwa nini Mungu asitubariki? Hey, siwezi nikawa maskini, siwezi nikashindwa kupata gari, siwezi nikaishi maisha ambayo aliyeishi baba yangu. Sikiliza, mimi siwezi sipati ushuhuda mzuri sana hata nikitoa family background. Kwa nini? Kwa sababu unakuta watu walikuwa maskini, wote hawakuwa wanajiweza. Kwa hiyo ina maana uwezo ukapata background nzuri. Lakini baada ya kuchaguliwa kwa neema, ngoja nikwambie kitu. I belong to the Jesus tribe. Hallelujah. Mimi niko katika kabila la Yesu ambalo ni kabila la Simba wa Yuda. Kwa hiyo ninachoelewa, hakuna kitu ambacho kinamshinda Master Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo sitaangalia mengi sana. Ninachoelewa, ninaye Mungu ananitetea. Ninachoelewa, ninaye Yesu ambaye ni mshindi. Ninachoelewa, nina Bwana wa mabwana, nina mfalme wa wafalme. Sitateketea katika balaa au visirani vya dunia hii. Ninachokitambua, siwezi nikafa kabla sijatimiza unabii wangu. Ninachokitambua, siwezi nikafa kabla ya hatima yangu. Hakuna atakayenitoa duniani, kwa sababu shetani mwenyewe anaogopa shuhuda zangu, kwa sababu shetani mwenyewe anaogopa miujiza yangu. Na hivyo basi siwezi kumnyenyekea shetani. Kwa sababu gani? I am the walking miracle. I am the miracle producer. I am the light of this world. Kwa hiyo siwezi Tembezwa chini ya miguu ya shetani. Hivyo basi, ikiwa Bwana ametuinua kuliko hata malaika, basi Bwana ametuchora katika vitanga vya mikono yake, Bwana ametuhifadhi katika mboni ya jicho lake. Hivyo basi tumuogopa nani? Atugusaye sisi anatishia kumgusa Yehova, anatishia kugusa mboni ya Yehova. Ni nani awezaye kumgusa Bwana? Sio makata, sio shubiani, sijui sio malata, sijui hata kunguni, hata viroboto havimfikii Bwana. Bwana wetu yeye ana nguvu, yeye ni mshindi, kamanda wa vita, mighty man of war. Hatuna wasiwasi, sisi tuna imani ya kwamba tumezaliwa. Yes, come on, anasema I have a DNA. Hiyo ndio kabisa, tuna vinasaba vya Yesu, unaelewa? Sisi tuna vinasaba. Haleluya. Na hatuna vinasaba vya kushindwa. Hatuna vinasaba vya kushindwa. We are only belonging to the Jesus tribe. Na pia hatuna DNA za kushindwa, and our life cannot be a failure life. Na kama ndo hivyo basi, lazima sisi ni washindi. Na if we are the champions of this world, tunatakiwa tuwaongoze wengine. Serikali inatakiwa iongozwe na wasomi wa kilokole. Kama unanielewa vizuri, serikali yenyewe inatakiwa iongozwe na viongozi wa kimungu waliookoka. Alafu pia uchumi wa Tanzania unatakiwa pia ubebwe na watu wa Mungu. Sijui kama naelewa vizuri, watu ambao wanakesha wanaomba. Sikiliza, nifuate vizuri kabisa. Watu ambao wanatamani siku zote wabebe taifa letu katika imani ya kimungu, na hivyo basi kila mmoja aweze kuwa mshindi, na ndio sababu kila mmoja Tanzania anapaswa aweze kuwa mshindi. Ngoja nikwambie kitu, haupaswi kuongozwa na majini wala mapepo. Hivi kwa nini mtu ambaye anachukua misukule unakubali awe tajiri kushinda wewe? Wewe unabaki unaangalia eti anabeba msukule, amefungua maduka matatu, ama amefungua maduka sio matano. Alafu na unasema kabisa anachukua msukule, huyo mimi sitamtaja. Kama najua kabisa and I am the prophet, na mtu ambaye anatumia nguvu za giza naelewa. Kwani nikishajua tu mtu fulani anatumia nguvu za giza, kwanza hata siwezi kumuongelea. Why? It's shame upon us. Kama tumeshindwa. Kama tumeshindwa, na tukisema tumeshindwa na maana Mungu wetu ameshindwa. Na hivyo basi haitakiwi Mungu wetu ashindwe, na haitakiwi tumshushe Mungu wetu. Na kama ndo hivyo, lazima tufanye tofauti. Na ule utofauti wetu huwa unazalisha matokeo ya tofauti, ambapo hayo matokeo tunayaita ushuhuda, ambapo huo ushuhuda tunauita muujiza. Na hivyo maisha yetu basi yanakuwa ni miujiza. Na kama maisha yetu ni miujiza, tunazalisha miujiza. Haleluya. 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 Na kama ndo hivyo, if you are the miracle producer, if you are a miracle working person, lazima ufanye tofauti. Hata kama ni mhubiri, mahubiri yako yatakuwa tofauti, mafundisho tofauti, prophecy zitakuwa za tofauti, kila kitu cha tofauti. Why? Because you are producing. Haleluya. Unazalisha. Kama ni mhubiri, usio na mhubiri ya kukopi. Haleluya. Kama ni unabii, usio na unabii wa kukopi. Haleluya. Kama ni miujiza, usio ya kukopi. Why? Because you are the miracle. Yani wewe ndio unayezalisha. Haleluya. Haleluya. You are the source of your own miracle. Haleluya. Na kama ndo hivyo, maisha yetu yametawaliwa na miujiza. Na miujiza ndiyo maisha yetu. I'm believing in miracles. Mimi naamini katika miujiza. Mtu ambaye haamini katika miujiza kwake ni ngumu sana. Haleluya. Kama unaamini katika miujiza, endelea kucomment, andika pale kwamba I'm the walking miracle. Haleluya. Andika pale mimi ni muujiza unaotembea. Mimi nina vinasaba vya ushindi. Haleluya. My life is full of championship. Hey, mimi ni ushindi. Maisha yangu yani yapo zaidi katika ushindi. Siwezi nikafeli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sikiliza. Wewe ni mshindi. Why? Kwa sababu gani? Yamkini ulifeli darasa la 7. Haleluya. Lakini umefeli darasa la 7, ukasoma shule ya private, ukaja ukafaulu form 4 na ukamaliza form 6, ukaenda chuo na sasa hivi una kazi yako. Si umeona jinsi ilivyo rahisi? Haleluya. Kwa shetani anaweza kaingiza kijaribu fulani ya kwamba yamkini ukafeli form 4. Lakini unapofeli form 4 sio kana kwamba umefeli maisha. Nifuate vizuri. Sisemi kwamba watu wasisome ama wasirisiti, hapana. Lakini kwamba umefeli kwa mara ya kwanza haimaanishi kesho kutwa utafeli tena. Mimi nilifeli darasa la 7, lakini nilipokuja kuanza kusoma sikuwahi kufeli mpaka leo. Haleluya. Hiyo inamaanisha kwamba mtu unaweza ukawa na roho ya ushindi ndani yako, lakini roho ya ushindi ikauliwa kwa hofu. Na Bible inasema kwamba sisi hatujapewa roho ya hofu iletayo utumwa. Haleluya. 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 Sisi hatuna haja na roho za hofu ziletazo utumwa.
Sababu ushakuwa na hofu unakuwa ni mtumwa. Na kama ndo hivyo basi, lazima uelewe ya kwamba ikiwa ulifeli mara ya kwanza, mara ya pili you are the next what? You are the next what? Si ujibu hapo. You are the next, you are the next, you are the next to be a winner, to be a champion. Kama ulifeli mara ya kwanza, first time you failed. Hallelujah. But for this time you are the next winner. Hallelujah. Wewe ni mshindi unayefuata. Hallelujah. Mara ya kwanza hujapewa tuzo, labda ni ofisini. Anayepokea tuzo sasa hivi, you should be you. Hallelujah. Unatakiwa uwe ni wewe. Kwa nini uone wengine wanapata promotion ofisini alafu ya kwako haijaja? No. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mungu wetu hapendi ya kwamba watu wazidi kunyong'onyea. Hallelujah. May God bless you, may God bless you for sharing of this message. This is Prophet Linus Tesha. Nitaendelea kesho for the championship class, the class of champions. Only champions can watch this class. I love you, my people. May God bless you. Let us meet here tomorrow. Hallelujah. Kesho majira na saa kama ya leo nitaanza kipindi, lakini kesho kumbuka niko Dar es Salaam, nipo Dar es Salaam, niko katika tawi la Mafunuo na Ukombozi au MRD Prophetic Ministry. Tuko hapa Tabata, anasema njia panda Segerea majumba 6. Haleluya. Tabata ama yes, njia panda Segerea majumba 6, nyuma ya magodown ya ushirika. Kesho nitakuwa na ibada ya washindi. Haleluya. Ibada ya washindi. Hakikisha unakuja na familia yako. Kama unahitaji familia iweze kuwa washindi, njoo na familia yako, njoo na familia yako, njoo na familia yako. Kesho huduma ipo njia panda Segerea majumba 6, nyuma ya magodown ya ushirika. Ibada kesho inaanza saa 10. Nitakuwa na siku mbili, kesho na kesho kutwa, yani Jumatano na Alhamisi. Ni siku mbili for making my people to be champions. Haleluya. Basi uweze kufika wewe na ndugu zako na marafiki zako. Kesho utakwenda kuona testimony nyingi sana. Watu kesho watapokea miujiza ya ajabu sana. Leo nilikuwa naona na mtu mmoja mmoja, watu wengi waliweza kupokea unabii wao na wengi waliweza kupokea baraka kubwa sana. Sema we love you too daddy. May God bless you. Kila mmoja ambaye alikuwa anaangalia, Mungu akubariki sana. Unajua kesho nitakuwa na service ambayo haijawahi kutokea hapa Dar es Salaam, kwa sababu I'm going to make people to be champions kwa ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Njoo kesho na familia yako, njoo kesho na ndugu zako. Sikiliza nikwambie kitu, baraka ambazo Mungu anakwenda kuziachilia katika ibada ya kesho sio za kawaida kabisa. Hivyo invite ndugu zako, karibisha jamaa zako na marafiki zako. Ibada inaanza saa 10. Mungu akubariki sana. I am the champ. Yani sikiliza, I am the miracle working. I am the miracle producer. Si unanielewa? Nataka nikukumbushe. I am the miracle working. Mimi ni muujiza unaotembea. Mimi ni mzalishaji wa miujiza wangu. I am the miracle producer. Hallelujah. I am the light of this world. Angalia hayo majina. Hallelujah. My life is full of testimony. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama uta afford kuweza kukosa ibada ya kesho. Mungu akubariki sana. Yes, Mungu akubariki. Ibada ya kesho inaanza saa 10. Mungu akubariki sana. Nakupenda sana. Kesho tutakutana, wengine live Facebook, wengine tutakutana kanisani. Mungu awabariki sana. Shalom.